Ndiyo mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, ujambo? Mimi si jambo, niko vizuri kweli kweli, kama ambavyo Asha Kabuga hapo nyuma ya kamera yuko vizuri kweli kweli, anahakikisha anakuletea picha zilizokuwa na ubora. Bana, tupo makao makuu ya klabu ya Young Africans hapa maeneo ya Jangwani, wenyewe wanasema uwanja wa Kaunda ule pale tunauona kwa chini. Mashabiki wa Young Africans na wanachama walikutana hapa kwa ajili ya kuzungumza vitu tofauti tofauti. Wenyewe wamesema si hatutaki kuzungumza bana, hivyo vya ndani ya kamati, lakini nikasema haya sawa, malizeni, mkimaliza tutakuja kuzungumza ya kwetu. Niko na Daudi Yanga, niko na Frank Yanga hapa bana, ameanza mbwembwe mapema sana, yani anaanza kuonyesha mgongo. Kama sio kwenda kuzungumza nao, nikwambie habari nzuri za K4S Security wanaifanya na kuwa na ulinzi masaa 24, bila kusahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Bana, mko vizuri? Nianzie wapi hapa? Nianze kwa Uko vizuri?
Tuko vizuri. Tuko vizuri sana. Yaani sio mimi tu, Yanga wote tuko vizuri sana safari hii. Yaani siacha tu, yani haielezeki.
Mashabiki 65,000 uwanja wa Benjamin Mkapa watakuwepo kweli? Wataujaza ule uwanja?
Tunaujaza kwa sababu nikitazama ule hadi sasa hivi hamasa ya watu ni kubwa. Watu wanazidi kukata tiketi, watu wanatoka mikoani wengine wameshatoa oda za tiketi wengi sana. Naamini kwamba ule uwanja tunaujaza, na niwaombe tu mashabiki wa Yanga ambao bado mko mkoani hamjafika, jiandaeni mapema, mfike mapema, twende tukaujaze ule uwanja mapema kabisa, tukaangalia Yanga tunavovuka katika hatua ya makundi. Hamna kitu raha kama pale ambapo tutaposikiliza wakati kama ikiwezekana, kama atatangaza Mpenja, wakati anatangaza nani huyo, yani unajua kuna ile kitu ambacho anaweka pale wakati Yanga ndo anavuka katika ile hatua, kwa sababu Yanga tunamaliza shughuli hapa.
Yaani hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tunamaliza shughuli hapa. Kule tunaenda kukamilisha tu ratiba, hapa tunamaliza shughuli, tunamtoa kabisa Al Hilal hapa hapa. Sasa wakati wanatangaza lile goli lile, wakati linapigwa pale, wakati watu wanasikiliza ile kelele kwanza mashabiki kule, haya sasa, haya sasa, anaweka sasa vitu vyake vile. Acha kabisa, wewe njoo uwanjani ushuhudie mwenyewe live yani.
Hatari. Hivi Frank Yanga kujaribu kuchungulia wale Al Hilal wale, kweli itakuwa rahisi kiasi hicho?
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua, kwa sababu tushatoka kwenye ligi ya nyumbani, sasa tunaenda kwenye Champions League. Champions League na mechi zake na ligi ya nyumbani na mechi zake. Kiufupi, sisi ni mabingwa wa mara 28 hapa, kama jezi yangu unavyoiona, mara 28.
Mara 28 mabingwa.
Na msimu uliopita tumemfunga mtani mara, yani tushamfunga mtani mara tatu mfululizo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ukiangalia vilabu vikubwa hapa Tanzania, kuna Simba, kuna Azam, hao wote tumeshafunga. Tena hao vipigo vyao ni vile vile kwamba tunamwacha kipindi cha kwanza, tunamuua kipindi cha pili. Maana yake kwamba hakuna tutakachoenda kupoteza. Sana sana tumeshatoka huko, sasa tuna focus kwenye mechi za klabu bingwa. Mimi niwaambie tu Waarabu weusi, kama walikuja na fuso, watarudi na punda milia. Unajua punda ana nini? Ana lile lidudu lake la nyuma lile container fulani hivi. Watarudi nalo. Bahati nzuri sisi kwenye mashindano haya tushaifanya makubwa. Tushai kufanya makubwa kama unavyokumbuka, tulishaendaga kucheza na Waarabu wale wenyewe, Waarabu wale. Lakini walipata ushindi kwa papatu papatu wa 2-1 kwa tabu kweli kweli, kama unakumbuka Waarabu. Mpaka rais wa nchi ya Misri, kama unakumbuka, aliomba chonde chonde Banuzi akose penati, kama unakumbuka. Kweli Banuzi akakosa penati.
Historia inakwenda kuandikwa.
Hii historia inakwenda kuandikwa kwa sababu gani? Lazima tuvuke kile kipimo tulichokuwa tunataka kukivuka, kwa sababu tumeshajipanga, tumeitana mashabiki hapa. Tutaenda kufanya surprise nzuri sana tarehe 8, ambayo mimi na uhakika wewe ndugu mtangazaji au mtazamaji wa Mpenja TV, wewe cha kufanya wewe ni kuwahi tu uwanjani. Wahi uwanjani, angalia hao Yanga wa ligi ni wa aina gani, angalia hao Yanga wa Champions League ni wa aina gani. Alafu angalia wa mashabiki wa Yanga walivyo. Angalia hizo ngoma zinazo kupigwa.
Hatari. Hivi Daudi Yanga, ile style ya Young Africans kupata ushindi kwenye kipindi cha pili huwa haikupi pressure?
Hainipi pressure, ile ni moja kati ya style ambayo tumeianzisha, ni style mpya kipekee. Unajua kwenye kila timu inakuwa na ubunifu wake na kila kitu chochote, hata chombo cha habari kina ubunifu wake, kama vile unavyoona Mpenja TV na ubunifu wake, ndio maana watu wengi wameifuata kwenye peji yao, ndio inaongoza sasa hivi kwa kutazamwa zaidi kuliko TV yoyote ya online, hususan ambazo zinashiriki michezo hiyo. Huo ndio ukweli. Najua kuna watu wataumia kutokana na hili neno, lakini ukweli ndio huo. Mpenja ndio inatazamwa zaidi kuliko TV yoyote ndani ya Bara la Afrika kwa sasa hivi.
Ala.
Kama wanajua, kwa sababu nimeona hata Cristiano Ronaldo nimeona kwamba kule amekuwa mara nyingi tuseme amejiunga urafiki tayari moja kwa moja, na mara nyingi amekuwa akicomment pale kwenye peji ya Mpenja ya YouTube kule.
Wanajua hilo, wanaelewa.
Siku ya kwanza nimetazama ile wakati nikasema hii peji ya Cristiano Ronaldo yeye au hii ni feki. Nikaja kufuatilia nikakuta na tiki ya blue, nikakuta yeye Cristiano Ronaldo. Sasa kama Ronaldo anatazama Mpenja TV, wewe ni nani ambaye usitazame Mpenja TV? Wewe ni nani usiifuatilie Mpenja TV?
Hapo sasa. Unakwama wapi mtazamaji wa Mpenja TV?
Unakwama wapi? Labda itabidi tukupe ukatibu kule sehemu fulani hivi. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, Yanga kupata ushindi kipindi cha pili ni aina ya style ambayo tumeianzisha, na hiyo style ni tamu sana. Ukitaka kujua tamu uulize Simba ngao ya Isa nini kiliwakuta kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza walishangilia dakika 45, baada ya hapo kipindi cha pili Yanga tukashangilia mpaka sasa tunaendelea kushangilia, tunatamba sisi tu, yani Yanga dunia nzima ni Yanga ikipita sehemu mtu anafurahi. Simba hawezi kuzungumza chochote kwa sababu Yanga style yetu mpya ni tamu, na tunakuelekea mchezo huu wa Jumamosi tutaangalia watakuja na staili gani wale jamaa, kwa sababu Yanga anakutibu kutokana na wewe mwenyewe unavyokuja, mgonjwa anavyoumwa. Yanga tuna madaktari pale, kina daktari Dr. Ucho, tuna Dr. Nabi.
Naam.
Naona bwana, wanaangalia huyu tumpe dozi gani, tumwandikie dozi ya malaria, dozi ya UTI, dozi ya ukimwi, dozi ya kifua kikuu, tunaangalia. Kwa hiyo watu inategemea wanakuja na staili gani. Wakija kama staili ya Simba, tutawaacha hadi kipindi cha kwanza washangilie. Kipindi cha pili tunapiga kama ngoma mpaka Yanga anakwenda katika hatua ya makundi moja kwa moja.
Cha pili mnaua.
Mechi tunamaliza hapa. Kule tunaenda kukamilisha ratiba tu, huo ndio ukweli. Utake usitake ndio hivyo hivyo. Na niwaambia kabisa mashabiki wa Yanga, njoeni kwa wingi siku ya Jumamosi, kata tiketi yako mapema, njoo uwanjani. Tunaanza kukaa upande wa kule, upande wa kaskazini kule mwa uwanja, kule upande wa Keko kule kwenye lile TV kubwa la uwanja. Na mimi kama Daudi Yanga, safari mechi Sky VIP, sitakaa VIP B, nitakaa mzunguko kule, na tumeshakubaliana.
Unakaa mzunguko.
Naona Frank anakaa upande wa kusini, mimi nakaa upande wa kaskazini. Kwa hiyo tushakubaliana, iwe isiwe, Yanga tunakwenda kushinda katika huu mchezo, tunakwenda katika hatua ya makundi moja kwa moja.
Sawa.
Na tuna slogan pia. Hiyo slogan nataka tuizungumze mimi na Daudi wote kwa pamoja.
Ndio. Kwa sasa mapacha, mke wa Daudi ni mke wa Frank, mke wangu na mke wangu, mke wake yeye, mke wake.
Kwa sababu slogan yetu iwe jua iwe mvua, hali hali yao, sijui Waarabu weusi hao, lazima wakae kwa Mkapa.
Iwe mvua.
Hiyo ndo slogan.
Hiyo
Hivi nikitaka kujua Young Africans wakosekane wachezaji wote lakini asikosekane mchezaji gani kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal?
Kwanza ni shukuru Mwenyezi Mungu kwa uongozi wetu wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Leo niko makao makuu hapa na nikiwa kama shabiki. Mimi niseme tu kwamba kwa sasa hivi hizo habari au hizo mambo tushaondokanaga nazo kabisa kipindi hicho. Nikuulize swali wewe ndugu mtangazaji. Una Yanga kuna pengo la Shishimbi?
Watazamaji wa Mpenja TV watasaidia pia kujibu.
watatujibu kwenye comment.
Yanga kuna pengo la Shaibu Ninja? Yanga kuna pengo la Juma Abduli? Yanga hii hata tupange viungo wote, Makambo asicheze, Mayele asicheze, tunapata ushindi.
Wala Metacha.
Umeelewa? Bahati mbaya au bahati nzuri ambayo tunayo sisi, leo hii Yanga ina makocha wenye viwango bora.
Diarra mwenyewe kiungo.
Kwa mfano leo nikikwambia, unajua nikupenyeze siri, Yanga ina kocha wa kipindi cha kwanza, unafahamu?
Ala, yani kupo yupo kipindi cha kwanza, kipindi cha pili.
Wa kipindi cha kwanza akikukosa anakupiga wa kipindi cha pili. Maana yake kwamba yule aliyewaua Simba, Azam na Ruvu Shooting ni wa kipindi cha pili. Yule wa kipindi cha kwanza, wewe uulize hao tunaocheza nao kesho, wanataka tuwapangie kocha yupi? Kocha wa kipindi cha kwanza au kocha wa kipindi cha pili? Lakini kwa akili yangu, hiyo ni siri yetu ambayo sisi mashabiki
Huyo kipindi cha kwanza na cha pili ni nani?
Wewe ukitazama ule mchezo siku ya kesho kutwa, utaona pale kipindi cha kwanza nani anasimama pale kwenye sehemu ya kusimama kocha, alafu utaangalia kipindi cha pili kocha gani anasimama.
tunajua.
Utapata jibu kwamba ni kocha yupi anakuaga wa kipindi cha kwanza, yupi wa kipindi cha pili. Kwa hiyo wao wachague wao.
Kwa hiyo ni kama Mpenja tu, kama sasa hivi tu upo wewe, kesho yupo Jeni, kesho kutwa yupo Asha Kabuga, kesho kutwa yupo Ali Watani.
Wanataka kocha.
Umeelewa? Ni haya mambo ambayo huwa yameshapangwa muda mrefu. Hii ina maana kwamba Yanga sasa ni klabu kubwa ambayo sasa hivi ina rais, ina makamu wa rais na wajumbe waliotimia. Nikikwambia sasa hivi nitajie klabu ambayo ina uongozi ambao umetimia Tanzania, utanitajia timu gani?
Yanga na timu ambayo ina jengo zuri.
Ni Yanga.
Tena kameraman nataka lionyeshe kwa sababu jengo letu sisi lina rangi zinapendeza, rangi zenye kwa sababu tuko makao makuu ya klabu ya Yanga.
Wao wakiwa kule umesikia wanasema oh, wana editing.
Angalia jengo jinsi lilivyo. Kwa sababu uzuri kameramani wa Mpenja TV, kameramani wa Mpenja TV anajua kupiga picha vizuri na kamera yao yenye viwango vya hali ya juu.
Wakisemaga
Wenyewe nadhani mnalitazama hilo jengo, ukilitazama unaweza kusema hapa wanakaa Manchester City au wanakaa Newcastle au wanakaa Manchester United au Chelsea au Arsenal. Yaani ni jengo ambalo la kisasa lenye kupendeza. Naona lenye kupendeza.
Juzi bana, umesikia?
Hebu tena tukaonyeshe kule angalau mazingira watu wayaone bana kwa ukaribu.
Ili waone kabisa. Ili waone kabisa. Kwa hapa. Kwa hapa. Ndio.
Kwamba hili jengo kama wanakaa
Hapa utasema labda wanakaa Manchester City, wale Man City ambao kina Haaland, wale kina Haaland wapo na wachezaji wengine, au utasema labda wanakaa Liverpool au wanakaa hapa Manchester United au Chelsea au Arsenal au Barcelona. Jengo la kisasa wenyewe mnaliona. Au utasema hapa jengo la Norwich City nini hili?
wanasema wenyewe halina mbambamba.
Kwa sababu tunafanana. Kwa sababu tunafanana rangi na Norwich. Kwa watu wanaweza kujiuliza Daudi Yanga na Frank Yanga au mapacha wasiofanana au wako pale kwenye jengo la Norwich City nini? Nataka niwaambie watazamaji wa Mpenja TV hapa, na Manchester pia wana jezi ya njano ndio.
Manchester nao wana jezi ya njano.
Hapa tupo kwenye jengo la timu takatifu duniani. Timu gani inaitwa Young Africans Sports Club? Hilo ndo hapa ndo tulipo sasa hivi.
Frank, ulikuwa na neno hapo unataka kulizungumza.
Mimi ni mshabiki wa Manchester United. Juzi wakati Manchester inafungwa goli 6 na Man City, sawa, nikawa naiwaza hivi kwa nini hawa wasingetuambia Yanga tuipeleke Yanga, tusingefungwa goli zile. Ingekuwa sare 3-3 ile.
Ile Man City ya Haaland ile.
Ile Man City, kwa sababu ukiangalia chukua lile kichwa la Haaland alafu mveshe kwa Mayele, au chukua lile la Mayele mveshe kwa Haaland. Wanafanana. Juzi Haaland kafunga hat-trick, Mayele kafunga hat-trick kwenye klabu bingwa mbili mfululizo, kafunga mechi ya kwanza, kafunga na mechi ya pili. Nitajie mchezaji ambaye ashawahi kufanya hivyo hapa Tanzania? Hakuna.
Tena kwenye mashindano makubwa.
Alafu nyie waandishi wa habari, kwa nini habari za Yanga msitangaze? Mnafahamu mchezaji gani sasa hivi anaongoza kwa magoli katika mashindano yale? Mayele.
Kwa hiyo Mayele ni Haaland mtupu.
Mayele asipokufunga asubuhi anakufunga jioni. Umeelewa?
Mayele ni Haaland mtupu.
Yaani baba mmoja, mama mmoja.
Yaani moja kwa moja, mama moja.
Kasoro rasta tu.
Yaani yule baba moja, mama moja, Kasoro huyu anafuga rasta, huyu ananyoa. Yaani Kasoro huyu ananyoa na mwingine anafuga rasta.
Umeelewa?
Lakini wale baba moja, mama moja.
Tutegemee pia kuona hat-trick mbele ya Al Hilal.
Hiyo pigia mstari, hiyo pigia mstari, na nimwambie kabisa mtangazaji atakayetangaza huu mchezo, hata kama atakuwa Alwatan Ngoda, Pasco Kabombe, atakuwa mtangazaji akiwa Hashimu Ibwe, sauti ya ngurumo ya nini wanaita wenyewe, au akiwa Baraka Mpenja au Ahmed Ally.
Hashimu Ibwe au Ahmed Ally atangaze.
Ahmed Ally hawezi kutangaza kwa sababu ile sauti yake
Ile lete mzungu.
kwenye lete mzungu haina hamasa yani. Wewe angalia sauti kama ile hao watangazaji ambao nimekutajia wakitangaza, naamini kabisa nani alisema Yanga itaenda makundi?
Hatujamaliza. Alafu
We wakati anatangaza wale jamaa, acha kabisa.
Daudi, Simba na Yanga ni watani. Kwa hiyo kuwatania Simba sio vibaya.
Ndio. Sio vibaya.
Kuna taarifa kwamba mzungu aliogoma kulala na Onyango. Eti ni kweli?
Hilo hata mimi nimesikia. Hilo mwenyewe nimesikia, ijapo sina uthibitisho ambako imesababisha aondoke, lakini nasubiri taarifa rasmi wenyewe watapotoa kwamba sababu ya kuondoka mzungu, hilo ndo atatufahamisha.
Hebu mpe mtangazaji wa Mpenja, mpe mtangazaji wa Mpenja nini namba za mzungu, kwa sababu nasikia mzungu kakutumia namba zake.
Ya mwisho tumalize.
Yule unajua yule ile la mzungu mimi nawashauri tuliache kwanza, kwa sababu yule mzungu hadhi yake bado ni ndogo sana. Sasa inabidi tudili kwanza kuzungumzia na Al Hilal.
Na Al Hilal. Neno moja sasa tumalizie kwa mashabiki wa Africans ambao hawana mpango wa kufika uwanjani.
Unaona? Kwanza niseme neno langu la kwanza, hii naomba ujumbe huu uwafikie kwanza mashabiki wa Yanga. Naomba kwamba wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi tukasupport timu yetu, na mechi hii hatuendi kuangalia mechi, tunakwenda kushangilia mechi, tunaenda kushangilia mwanzo mwisho, hakuna kukaa. Kwa hiyo kama wewe ni mwana Yanga, hakikisha unakuja uwanjani. Kama uko Dar es Salaam, nikuombe chonde chonde kwa mashabiki. Huu ujumbe naomba uwafikie watu wa Simba ambao ni mashabiki wa Simba. Hii mechi itaonyeshwa kupitia television. Kama uko Dar es Salaam na ukaona shabiki wa Yanga yupo kwenye kibanda umiza, mzomee, mwambie wewe sio Yanga, Yanga wote wameenda uwanjani. Naona, yani mzomee kabisa, mwambie wewe sio Yanga.
Yanga wote wameenda uwanjani.
Yanga wote wameenda uwanjani, wewe Yanga gani uko hapo kwenye kibanda umiza? Naomba muwazomee. Lakini kwa sababu Mpenja TV natazama mpaka Ulaya, toka mwanzo niliwaambia hata Ronaldo huwa anatazama mara nyingi.
Kwa wale ambao nje ya Tanzania na wale ambao nje ya Dar es Salaam msiwazomee kwa sababu kutokana na majukumu mbalimbali, lakini kwa wale ambao wako Dar es Salaam, naomba hii mechi shabiki wa Yanga asikae kwenye kibanda umiza, aende uwanjani tukashangilie. Kiingilio shilingi 3,000. Kama una nauli ni DM kwenye page yangu ya Instagram Daud Yanga, nitakutumia nauli. Nauli si buku.
Ala.
Nauli buku ni kwa 200 200 ya kutolea 1200 na unatoa unapata nauli hapa.
Anafika. Frank, tumalize, unawaombea nini mashabiki wa Yanga Africa?
Kwenda na kurudi.
Mimi na mambo matatu ya kuzungumza au muda umekuwa mchache.
Unatosha.
Mambo matatu.
Dakika tu hii.
La kwanza ni kuwaomba sana chonde chonde mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, tusitegeane, hii klabu ni ya kwetu wote, hii klabu sio ya mtu mmoja. Twende uwanjani, tuanikize, tufanye fujo ambayo sio ya kuumiza mtu, sio ya kumkera mtu. Mimi najua ukifika tu pale hata kama uangalii mpira ukianza kelele zako tu tunazihitaji hizo kwa ajili ya mechi ya kesho kutwa. Lingine ni swali nauliza mashabiki wa Simba. Kwa nini mashabiki wa Simba wao ndo wanauona ubora wa hao tunaocheza nao? Kwa sababu wale Waarabu wanajiona hawako bora, lakini mashabiki wa Simba wanauona huu ubora. Huu ubora wameupataje wakati sisi pia tumewafunga Simba? Hilo la pili. La tatu ni huu ujumbe uende kwa Ibenge. Ibenge nimwambie tu kwamba neno moja kati ya silaha ambazo ziko zaidi ya 4, 5, 6 ambazo alikuwa anazitegemea kwenye national team na baadhi ya vilabu ambao viko Kongo pale ziko Yanga Afrika. Kwa hiyo ajipange, sio anakuja tu hivi hivi, atakutana na moto mkubwa, moto mkubwa.
Bala. Hatari sana. Mimi niwashukuru sana Daudi pamoja na Franki.
Asante. Asante, na sisi
Tutakutana uwanjani inshallah.
tukutakieni siku njema, watu waendelee kutazama Mpenja TV, lakini ule mjadala wa kusema kati ya Al Hilal na Yanga timu gani kubwa, nataka niwape tu hii watatujibu kwenye comment hapa kwamba ukitazama Yanga amecheza michezo miwili mpaka sasa hivi kwenye mashindano ya klabu bingwa, amefunga magoli 6, amepiga pasi milioni 4,700,000. Unaona katika michezo yote miwili. Alafu ukija kutazama, katazameni sasa mechi ambayo Al Hilal wamecheza dhidi ya St George, utaangalia pale wameshambuliwa zaidi, wamepiga mashuti shoot on target, wamepiga shuti 3, sawa. Yanga wakati wamepiga shuti zaidi ya 10,000 na shoot on target katika michezo yote miwili. Kwa hiyo bado pale pale inaonyesha kabisa kwenye uhalisia Yanga ni kubwa kuliko Al Hilal.
Asante.
Bwana Ally Kamwe yuko sahihi kabisa.
Asante mtazamaji wa Mpenja TV, hawa ni mashabiki wa klabu ya Young Africans, Daudi pamoja na Frank Yanga wamezungumza mengi kweli kweli kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal.
Asante.
Tunahesabu siku chache tu kuelekea katika mchezo. Walikutana hapa bana makao makuu kwa ajili ya kupeana mawili matatu, hamasa zile za ndani ya klabu kwamba bana mashabiki tukaojaze uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga, Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.